Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu.
Na moja kwa moja kutoka Kinshasa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mimi ni Salim Kikeke. Zikiwa zimesalia takriban siku mbili tu kabla nchi hii haijapiga kura.
Bunge la Morocco lapitisha mswada wa kurejesha tena amri ya vijana baina ya umri wa miaka 19 hadi 25 kutumikia jeshi la kujenga taifa. Familia Haile Selassie anayeenziwa sana na waumini wa dini ya Rastafarian wapendekeza utawala wa kifalme urejeshwe na kutambuliwa kwa sifa ya babu yao. Mbio ya kuongoza ligi kuu ya England yashika kasi huku Liverpool waking'ang'ania usukani kwa sasa. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Tuanzie huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako ghadhabu ya waandamanaji sasa imeelekezwa kwenye miji mitatu mashariki mwa nchi hiyo ambazo ni ngome za upinzani. Zikiwa zimesalia siku mbili kabla ya uchaguzi huo, tunaungana moja kwa moja na Salim Kikeke akiwa mjini Kinshasa kupata picha halisi ya mambo nchini humo. Salim, naona kuna mengi yanaendelea kila sekunde na kubwa zaidi naona mpaka balozi wa EU anafurushwa, sio?
Kabisa Zuhura, tamko hilo lilitolewa jana na serikali, na balozi huyo wa Umoja wa Ulaya alipewa saa 48 za kuondoka. Zimesalia takriban saa 24 hivi sasa mpaka muda huo wa kuondoka ufikie. Na tamko hilo lilitoka muda mfupi tu baada ya sisi kutoka kwenye mahojiano yale na Rais Joseph Kabila, na katika mazungumzo yetu nilimuuliza iwapo mgombea aliyempendekeza awe rais wa nchi hii Ramazani Shadary ambaye pia amewekewa vikwazo na Umoja wa Ulaya kwamba atakuwa rais, itakuwaje, atawezaje kufanya shughuli zake hasa za kimataifa? Na Joseph Kabila aliniambia kwamba kama Shadary atakuwa rais, basi atakuwa rais wa Kongo na sio rais wa Umoja wa Ulaya. Kwa hiyo ni jambo hilo ambalo amelitupilia mbali. Utakumbuka maafisa kadhaa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo akiwemo Emmanuel Ramazani Shadary, mgombea urais, wamewekewa vikwazo na Umoja wa Ulaya kwa Bwana Shadary kutokana na wadhifa wake alivyokuwa waziri wa mambo ya ndani na mauaji yaliyotokea katika maeneo kadhaa ya nchi hii. Kwa hiyo
Naam.
ukimsikiliza rais mwenyewe anasema kwamba hiyo haimhusu.
Haimhusu. Salim, tukizungumzia haya majimbo au maeneo matatu ambayo uchaguzi umeahirishwa, sheria inasemaje kuhusu hilo? Inaruhusiwa kufanya hivyo alafu uchaguzi ukafanywe baadaye mwakani?
Zuhura, jibu la swali hilo hakuna mtu analifahamu hapa, na nitarudi tena kwa Joseph Kabila. Jana tulimuuliza akasema kwamba usio na wasiwasi, kila kitu kimekwisha tizamwa. Lakini sasa ukitizama Zuhura kwa ukaribu hapa ni kwamba tunazungumzia katika hayo maeneo matatu, ni majimbo manne katika maeneo matatu, kura 1,200,000. Kura za jumla ni milioni 40 nchi nzima, lakini kura 1,200,000 ni 3%. Sasa iwapo wagombea urais watakuwa wameshikana kwa karibu kabisa kwenye matokeo na tofauti labda ikawa pengine kura 500,000 au 300,000, halafu kuna kura 1,200,000 zimekaa pembeni na rais akaapishwa, kutakuwa bila shaka na utata wa kikatiba. Na tumekuwa tukiuliza watu wengi wanasema kwamba wapo baadhi ya watu masuala ya kisheria ambao wameniambia kwamba hiyo italazimika kwamba rais mpya urais wake utenguliwe, lakini ukizungumza na watu wanaounga mkono serikali wanasema kwamba hilo sio tatizo.
Naam, labda kwa kifupi tu Salim, hebu tukumbushie wagombea, maanake siku sasa zimepita, tumesahau kidogo, tukumbushie kidogo wagombea urais wako wangapi?
Kuna wagombea 21, wapo kadhaa wamejitoa, lakini wanaopambana kwa karibu kabisa ni Martin Fayulu, Tshisekedi pamoja na Emmanuel Ramazani Shadary ambaye ni mgombea ambaye amependekezwa na Rais Joseph Kabila. Hawa ndio wanaotizamwa kwa karibu kabisa kwamba watakuwa wakipambana. Felix Tshisekedi ambaye ni mtoto wa Etienne Tshisekedi. Kwa hiyo wagombea hawa watatu zaidi tunatarajia mpambano utakuwa mkali kati yao, na katika wagombea wote hao kuna mgombea mmoja tu mwanamke.
Rais Joseph Kabila alikuwa na umri wa miaka 29 tu alipoingia madarakani kwa mara ya kwanza mwaka 2001. Kulikuwa na matumaini makubwa kuwa angeleta mabadiliko. Alisaidia kufanikisha mkataba wa amani katika moja ya mzozo mkubwa wa eneo hili la Afrika. Baada ya kuchaguliwa mara mbili katika urais, aliahidi mabadiliko mengi kuanzia ujenzi wa barabara hadi kutengeneza ajira. Wengi hapa Kinshasa wanasema bado wanasubiri ahadi hizo kutekelezwa. Hata hivyo, Joseph Kabila mwenyewe nilipomuuliza atakumbukwa vipi na Wakongomani,
Wananchi wa Kongo watakumbuka kwamba tuliweza kuunganisha nchi na tumeweza kuhakikisha kwamba tunayo stability ya uchumi wa nchi na kwamba tuliweza kuanzisha ujenzi wa nchi ambayo ni kazi ambayo bado ni ndefu sana na itaendelea kwa muda mrefu zaidi. Hata sisi tutakapokuwa hatupo duniani hapa, ni kazi ambayo itaendelea.
Hata hivyo, mitaani wananchi wanalalamika huduma za jamii zinatolewa na mashirika yasiyo ya kiserikali.
Les lois existent, les lois ont été promulguées, mais le problème, voilà, donc c'est la mise en œuvre de toutes les lois.
Kuna sheria zinazotaka kuimarisha hali, lakini hazitekelezwi. Hapa tuko mbele ya taka ambazo zimeachwa tu, na kama hali ni hii hapa Kinshasa, je, hali ikoje katika maeneo mengine ya nchi?
Nous sommes dans une poubelle qui est devenue presque poubelle. Si à Kinshasa on a cette situation, imaginez-vous à l'intérieur du pays. Donc la situation est pire.
Kusafisha hii ni changamoto kubwa kwa nchi hii.
Donc c'est un grand défi, l'assainissement dans notre pays.
Kwa wastani, kipato cha mwananchi hapa ni zaidi kidogo ya $1 kwa siku. Changamoto sasa ni kwa rais ajaye. Iwapo mgombea wa chama tawala Emmanuel Ramazani Shadary atashinda, wengi wanaamini Rais Kabila ataendelea kuwepo kimya kimya.
Shadary will be just a puppet, like a puppet on a string, and Kabila will be pulling the string.
Shadary atakuwa kibaraka, huo ndio ukweli.
That's the reality.
Hakuna uamuzi wowote utafanywa na Shadary bila kumhusisha Joseph Kabila.
There won't be any decision that Shadary would take that would be against the interest of Joseph Kabila.
Mipango ya Shadary ni mwendelezo tu wa mipango yake.
Na huku Rais Kabila akiondoka rasmi, wengi wanahisi pengine sio moja kwa moja. Naam, hapo tukimulika utawala wa Rais Joseph Kabila, tukirejea hapa Kinshasa, wanawake katika nchi hii wamekuwa wakinyanyaswa kwa muda mrefu sana, ingawa hivi sasa wanasema kuna mabadiliko yanatokea. Wanawake ni zaidi ya 50% ya idadi ya watu hapa Kongo, na ingawa katiba ya nchi inaweka bayana kuhusu usawa wa kijinsia, wanawake wamekuwa wakinyimwa haki mbalimbali. Na katika uchaguzi kama huu, wengi wanaamini kuwa njia bora ya kuonesha uwezo wao ni kujihusisha kikamilifu. Inakadiriwa kuna 12% ya wagombea wanawake katika uchaguzi huu. Hakuna takwimu rasmi kutoka katika tume ya uchaguzi zinazoonyesha ni wanawake kiasi gani wamewahi kuwania uongozi katika siku za nyuma. Lakini katika uchaguzi wa mwaka huu, ukitizama katika kampeni, unaona idadi kubwa ya wanawake wamejitokeza kuwania uongozi. Huyu ni Marie Jose Ifoku, anawania urais. Ni mgombea pekee mwanamke kati ya wagombea 21.
Les hommes nous regardent comme des objets.
Wanaume wanatuona sisi kama vitu tu, wanadhani nafasi yetu ni jikoni. Inasikitisha sana. Mimi nimepitia mengi nikiwa kazini, lakini mara zote huwa nasimama imara kabisa bila kujali matokeo ya uchaguzi. Nina hakika mtazamo dhidi ya wanawake umebadilika.
Utafiti uliofanywa hivi karibuni umeonyesha Kongo ni miongoni mwa nchi 10 mbaya zaidi kuishi kama mwanamke. Ubaguzi na unyanyasaji wa kijinsia ni miongoni mwa matatizo wanayokumbana nayo kila siku. Uwakilishi wa wanawake bungeni ni 8% tu.
Donc shi banamuke jo tukubebe conscience ya kusema ke tutaweza.
Sisi wanawake ndio tuna uwezo wa kusema ni nini tunaweza. Tunaweza kwani tunaona wajibu Mungu anaompa mwanamke wa kuzaa, wa kuelimisha, uwezo ambao mwanamke amepewa kutunza familia. Siasa ndio itatushinda. Tunapaswa kuingia kwa bidii, tunaonyesha kuwa tuna uwezo sawa na wanaume. Watupe nafasi yetu. Mimi naamini tuna uwezo. Mimi naamini mwanamke apewe nafasi ya mwanaume kama anaonyesha ana uwezo.
Ingawa wanawake hupata baadhi ya haki za msingi, nafasi yao katika jamii bado ina vikwazo. Hata hivyo, kizazi kipya kinahisi mambo yameanza kubadilika.
Ninaamini mambo yatabadilika siku za mbele. Wanawake sio tu wanataka 30% bila sababu, lakini pia wana uwezo wa kuongoza. Na kwa nini siku moja tusiwe na rais mwanamke?
Et pourquoi pas président de la République?
Huu ni ulimwengu wa mashindano na una kasi sana. Wanawake hawawezi hilo.
Huku mabango ya kampeni yakipepea katika medani ya mapinduzi hapa Kinshasa, mbele ya sanamu la rais wa kwanza wa Kongo huru, Wanawake watakuwa na matumaini kuwa upepo wa mabadiliko utavuma katika uchaguzi huu. Naam, ni hayo tu kwa sasa kutoka hapa Kinshasa, Zuhura.
Shukran sana Salim, kaa hapo hapo, najua tutarudi kwako baadaye kidogo. Na ukitaka maelezo zaidi basi kuhusu taarifa hii na nyingine nyingi unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Wataalamu wa Sri Lanka wanasema mifupa 278 hivi sasa imegunduliwa katika kaburi kubwa kabisa la halaiki ya watu tangu mwisho mwa vita vya wenyewe kwa wenyewe mwaka 2009. Mpelelezi mwandamizi Samindra Rajapakse amesema mabaki ya mifupa hiyo ni pamoja na ile ya wanawake na watoto. Eneo la kaburi hilo liligunduliwa na wafanyakazi wa ujenzi mwezi Machi katika mji wa Mannar ulioko kaskazini magharibi. Wahamiaji wameanza kushuka Uhispania katika meli iliyowaokoa zaidi ya watu 300 katika bahari ya kimataifa kwenye mwambao wa Libya zaidi ya wiki moja iliyopita. Wafanyakazi wa chama cha Msalaba Mwekundu waliwafunika watoto mablanketi ambao walikuwa kwanza kushuka katika bandari ya Krinovis kusini mwa nchi hiyo. Shirika la watoto Save the Children lilisema baadhi ya watoto hao walikimbia vita Syria na Somalia. Vituo viwili vya kijeshi vimeshambuliwa na wakereketwa wa Boko Haram walioko kaskazini mashariki mwa Nigeria. Maafisa wa usalama wanasema wakereketwa hao walikidhibiti kituo cha jeshi la wanamaji na kituo cha jeshi kazi la pamoja la kimataifa katika mji wa Baga. Shambulio hilo linaarifiwa lilifanywa na kundi moja la Boko Haram linalofungamana na wakereketwa wa Islamic State. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Waandamanaji huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameziba barabara katika miji kadhaa ikiwemo Goma, Beni na Butembo iliyoko mashariki mwa nchi hiyo, huku machafuko yakiendelea kuwepo kutokana na kuahirishwa kwa uchaguzi wa rais siku ya Jumapili. Bunge la Morocco limepitisha mswada wa kurejesha tena amri ya kuwataka vijana baina ya umri wa miaka 19 hadi 25 lazima watumike katika jeshi la kujenga taifa, lakini kuna watu wanaopinga hatua hiyo. Aisha Yahya anatuelezea zaidi.
Malika anataraji kuwa kati ya wanawake wa mwanzo kujiunga na jeshi la kujenga taifa. Amekuwa akitafuta kazi kwa miaka, hakuipata. Sasa kujiunga na jeshi kunampa tamaa.
تيقول لي لا ما تقدريش عليه.
Watu wengi wananiambia jeshi ni la wanaume tu, lakini na wanawake wanaweza.
يعني أغلبية تيقول لك باللي التجنيد العسكري ديال غير الدراري، ماشي هما اللي تيقدروا له، ولكن حتى البنت تقدر عليه.
Ikiwa wana hamu ya kutafuta maisha kama mimi, wataliweza jeshi.
Takwimu rasmi za mwaka 2017 zinaonyesha asilimia 29 vijana wa Moroko kati ya umri wa miaka 15 hadi 24 hawafanyi kazi wala hawaendi shule. Katika miaka miwili iliyopita kumetokea mvutano, huku maandamano yanayoongozwa na vijana yamesambaa katika maeneo yaliyotengwa kama mji wa kaskazini wa Al Hoceima na mji wa Jarafa wa Machimbo. Maandamano kuhusu uchumi na hali ya kijamii. Baadhi ya watu wanaamini kuwatia vijana jeshini ni njia ya kudhibiti fujo.
لأنه شفنا من بعد الاحتجاجات ديال اللي عرفها حراك الريف في المغرب، ومن بعد الحراك ديال جراسه، وكذلك من بعد التجربة ديال المقاطعة اللي انخرطوا فيها عدد كبير ديال الشباب، هنا بدا واحد التخوف من عند الحكومة بان كاينه واحد الفئة ديال الشباب اللي هي واعية وناضجه ولات كتدخل وكتدير تقييم السياسات العمومية.
Baada ya maandamano huko Rif na Jarafa na baada ya vijana kususia baadhi ya makampuni, serikali imeingiwa na wasiwasi kuwa vijana wengi wanaelewa sera za serikali na wanaweza kuzipima kwa jicho la upeo. Hiyo ni hatari kwao. Kwa upande mwingine, tumesikia wito zaidi wa kupambana na ukosefu wa ajira.
Lakini serikali ya Moroko inaona kulazimisha vijana kutumika jeshini ni fursa nzuri.
تعميق وتطوير خبراتهم ومهاراتهم خاصة في مجالات مهنية وتقنية، مما تعزيز شروط الاندماج في الحياة العامة.
Hii ni hatua nzuri ambayo itatoa nafasi kwa vijana. Itawapa nafasi ya kuendeleza ujuzi katika kazi za ufundi.
ثانيا، تعميق منظومة القيم
Pia itaongeza uwezo wao kuelewa mambo na kubeba dhamana ya kulinda taifa na umoja.
وخاصة ما يهم الدفاع عن الوطن والدفاع عن وحدته.
Lakini wengi bado hawakubali hayo. Atayehepa anaweza kufungwa kwa mwaka mzima au kutozwa faini ya dola 1,000. Wako wataosamehewa kama waliooa au kuolewa, walemavu na wanaotazama wazee wao kifedha. Aisha Yahya, BBC.
Haya Selassie ni jina maarufu sana na hasa wengi wanamtambua kutokana na namna anavyoenziwa na waumini wa dini ya Rastafarian. Ni mfalme wa Ethiopia aliondolewa madarakani mwaka 74, lakini sasa familia yake wanataka kurejeshwa utawala wa kifalme na kutambuliwa kwa sifa ya babu yao. Emmanuel Igunza anaripoti kutoka Addis.
Katika nyumba ndogo hii mjini Addis Ababa, kikundi cha waumini wa Rastafarian wanamwabudu mfalme wa zamani wa Ethiopia Haile Selassie. Dini hii ya asili ya Kiafrika ilianzishwa nchini Jamaica kufuatia kuapishwa kwake kama mfalme wa Habeshi mwaka 1930. Lakini nje ya hekalu hii, raia wa Ethiopia wenyewe wamegawanyika juu ya wasifu wa mfalme huyu na jina lake. Aliiletea nchi hii katiba yake ya kwanza, alipigana na kuzuia uvamizi wa kikoloni kutoka kwa Waitaliano na pia amesifiwa kama mmoja wa waanzilishi wa shirika la Umoja wa Afrika OAU iliyogeuzwa baadaye kuwa Muungano wa Afrika. Lakini wengine wengi wanamshutumu kwa kiongozi wa kiimla. Sasa jamaa waliobaki kutoka familia ya kifalme hiyo wanataka kugeuza mtazamo huu juu ya babu yao na kushirikishwa pia katika masuala ya Ethiopia.
Being a member of the royal family means
Kuwa mmoja wa familia ya kifalme kunamaanisha kuitumikia Ethiopia, na hiyo inaweza kupatikana kwa njia ya ushauri au hata kufanya upatanishi katika migogoro iliyopo ambayo ni ya kikabila. Ufalme huu umekuwa siku zote kama ishara ya kuunganisha Waethiopia na kuwapa utambulisho mmoja. Naamini naweza kusaidia katika hilo, lakini huo utakuwa uamuzi utakaoachiwa wananchi.
Basi raia wenyewe wa Ethiopia wana maoni gani?
I don't think.
Sioni kama kurejeshwa kwa mfumo wa kifalme katika uongozi wa nchi hii kutasaidia katika mageuzi ya kisiasa ya Ethiopia.
Utawala wa kifalme hautakuwa mzuri hapa kwa sababu nguvu za mfalme hazikuwa kutokana na matakwa ya raia, bali kutokana na hisia zake mwenyewe. Lakini mfumo uliopo sasa wa kisiasa unamulika matakwa ya wananchi.
ንህዝቢ እውን ፅቡቅ ኣመራርሓ እዩ።
Tukiacha hisia za raia kando, kurejesha mfumo wa ufalme nchini kutalazimu kuibadilishwa katiba kwa nchi, kwani ufalme huo ulifutwa mwaka wa 75. Pia kuna tatizo kuwa hakuna mrithi wa wazi kwa ufalme huo, na baadhi ya wasomi wanasema kuwa mabadiliko yaliyoletwa na Waziri Mkuu Abiy Ahmed yatafanya kuwa vigumu kurejesha ufalme.
The country is now faced with numerous contradictions.
Nchi hii inakabiliwa na changamoto nyingi na matatizo mengi. Kujaribu kurudisha ufalme uliosahaulika muda mrefu katika katiba utasababisha mtafaruku zaidi.
Shutuma kama hizi zinaonyesha namna itakuwa vigumu kurudisha nyakati zilizopita na kurejesha utawala wa kizazi cha mfalme Haile Selassie licha ya kuenziwa na maelfu ya watu. Emmanuel Igunza, BBC, Addis Ababa.
Hii ni Dira ya Dunia. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa tuelekee viwanjani. Mchezaji kutoka Huddersfield Town Ramadhan Subhi ametangaza kuwa anajiunga na klabu ya ligi ya Misri Al Ahly kwa mkopo. Subhi atajiunga nao kuanzia Januari pale dirisha la usajili litakapofunguliwa. Hatua hiyo hata hivyo inategemea idhini kutolewa na ligi kuu ya England. Kuonyesha furaha yake, Subhi aliandika katika Twitter yake, leo ninarudi nchi yangu ya asili kwa miezi 6, naenda kusaidia klabu yangu ya utotoni katika kombe la klabu bingwa Afrika, na ndivyo nitapenya kuingia katika timu ya taifa. Ligi kuu ya England kuna ngoma kali inachezwa mwishoni mwa wiki. Jumamosi, Liverpool wanaoshikilia uongozi kwa sasa wanapambana na Arsenal nyumbani Anfield. Liverpool walio na uongozi wa alama 6 anatafuta kuongeza alama hizo. Wengi wanaona hii ni kupimana nguvu kwa Salah na Aubameyang. Kwa sasa Aubameyang anayetoka Gabon ana uzito wa magoli 13 huku Salah akimfuata kwa karibu magoli 12 na wote wawili wanashindania kukusanya magoli zaidi. Dele Alli bado anafanyiwa uchunguzi wa dakika za mwisho juu ya jeraha lake la mguu lililomzuia kucheza siku ya Boxing Day. Klabu yake Tottenham wananyemelea kwa karibu sana nyuma ya Liverpool wakiwa na alama 45. Wanacheza na Wolves kama unavyoona hapo. Ni hayo tu katika michezo, lakini sasa tunarudi kwake Salim Kikeke kama alivyoambiwa akiwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na bado tuko katika masuala ya michezo. Salim.
Kabisa Zuhra, kama tunavyofahamu katika eneo la Afrika Mashariki na Kati, moja ya nchi ambayo inatoa vipaji vikubwa kabisa vya soka ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na miaka mingi ya vita vya wenyewe kwa wenyewe katika nchi hii imesababisha watu kukimbilia nchi za Ulaya kutafuta maisha bora, na wengi walivyokimbilia Ulaya huko vijana wao wameweza kuingia katika timu mbalimbali na kukuza vipaji vyao vya soka. Wachezaji wa timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hapa wanapiga tizi kabla ya mechi ya kirafiki mjini Harare nchini Zimbabwe. Wengi wao wamekulia maelfu ya maili mbali na nyumbani. Bado wanajivunia sana kuiwakilisha uwanjani na wanatafuta njia yoyote kupata ukaribu nayo.
Tangu mimi nikiwa mdogo, wazazi wangu wamenifundisha lugha ya Lingala. Nimejihisi siku zote kama Mkongomani.
Japo wanajifaharisha kwa uzalendo huo, wachezaji hawa hawana budi kubeba machungu ya nchi yao kila wanapokwenda. Tangu mwanzoni mwa miaka ya 90, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekabiliwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyosababisha maafa mengi.
I feel sad because, not only because
Nina huzuni sana, na sio kwa ajili ya vita nchini Kongo pekee, bali hali nzima ya taifa hilo. Inahuzunisha kuona utajiri mkubwa tuliokuwa nao, lakini idadi kubwa ya wananchi wanateseka kwa umaskini.
The population, the people there are so poor.
Na hasa wakati huu kuna wasiwasi zaidi. Uchaguzi hapa Kongo mara nyingi hukumbwa na ghasia kutokana na siasa za migawanyiko na madai ya wizi wa kura. Huu ni uwanja wa Mashujaa, zamani ukijulikana kama Kamanyola. Mechi nyingi za kitaifa na kimataifa zimechezwa hapa, lakini pia mikutano ya kisiasa imefanyika katika eneo hili. Matokeo ya mikutano hiyo na matokeo ya mechi zilizochezwa, bila shaka kwa njia moja au nyingine, yanagusa mustakabali wa vijana hawa. Familia nyingi kama zile za wachezaji hawa zinalazimika kukimbia nchi au kutafuta hifadhi, hasa katika mataifa ya Ulaya kama vile Ubelgiji na Ufaransa. Baadhi ya watoto wao wamejijenga katika soka na kusajiliwa katika klabu kubwa za Ulaya.
Kila ninachofanya siku zote, sehemu ni kwa ajili ya nchi yangu ya Kongo na nyingine kwa ajili ya Ubelgiji. Nataka sana kuona ikiendelea mbele kama vile Mkongomani mwingine yeyote.
Na kama vile wachezaji hawa, Wakongomani wengi wanashikilia matumaini kuwa kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yao kutakuwa na ubadilishanaji wa uongozi na kumaliza miaka mingi ya vurugu ambazo zimeathiri mamilioni ya watu.
Salim, kwa kifupi tu, kama mambo yataenda kama yalivyopangwa, matokeo tunayatarajia lini?
Naam, tume ya uchaguzi imetangaza kwamba ratiba ni kuwa tarehe 15 mwezi Januari matokeo rasmi kabisa ya rais yatatangazwa, na ifikapo tarehe 18 Januari rais mpya wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ataapishwa.
Shukran sana na natumai utaendelea kutujuza yanayoendelea. Na sasa basi tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na katika ukurasa wetu wa Facebook utaweza kutuma maoni yako na vile vile kuona taarifa mbalimbali ikiwa pia ni pamoja na maoni ya watazamaji. Na kwenye Twitter unaweza kunitumia mimi @VenusNyota ujumbe ama Twitter ya BBC. Na vile vile katika mtandao wetu unaweza ukaona matangazo yetu haya ya Dira ya Dunia. Na kabla kukamilisha matangazo yetu kwa mukhtasar, taarifa kuu usiku huu. Waandamanaji katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameziba barabara katika miji kadhaa iliyoko mashariki mwa nchi hiyo, huku machafuko yakiendelea kuwepo kutokana na kuahirishwa kwa uchaguzi wa rais siku ya Jumapili katika baadhi ya maeneo nchini humo. Waandamanaji waliandamana katika miji ya Goma, Beni na Butembo. Na kwa habari hizo basi hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi Jumatatu panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mlale unono na weekend njema.